Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Tunafahamu kwamba leo tarehe 10 Mei mwaka 2023 kutakuwa na tukio zito, tukio la kitaifa. Tukio ambalo Kajala Masanja anasema jamani, tumeomba serikali hii Jumatano watuachie sisi kwa sababu kuna tukio kubwa sana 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 la kitaifa ambalo leo linaenda kutokea la Kajala Masanja pamoja na Paula. Unaona bwana. Kwa hiyo na hilo tukio manake lina rushwa kwenye Azam, kingamuzi cha Azam, channel namba 140 na ngapi, namba 141 kama sikosei, kwa Zamaradi TV. Unaona bwana, kwa Zamaradi TV channel namba 100, okay, channel namba 413, Azam TV, channel namba 413 Zamaradi TV. Unaona bwana. So Kajala Masanja anasema Jumatano hii ni ya kwao. Anasema kwamba Jumatano hii ni ya kwao, yeye pamoja na mtoto wake, PAULA. Kuna video ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ya video ambayo inaonyesha akiwa sehemu fulani hivi anakula upepo huku akicheki view. Hapa sijui alikuwa wapi hapa, sijui Zanzibar, no ni Dar es Salaam hapa. Yaani Zanzibar. Alikuwa Zanzibar hapa naona. So anasema leo akiwa hapo anajiandaa na tukio ambalo linaenda kufanyika, akiwa hapo anajiandaa na tukio ambalo linaenda kufanyika leo Jumatano. Ameweza kuposti kidogo hiyo video muweze kuicheki hapo. Haya, tuiangalie jamani hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa nataka niwasogezee comment za waja walikuwa wanasema nini. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama tutakuwa bize kwa Mkapa. Huyu akaja akasema libibi lizima likiona mwanae katoka na mvulana nalo lipo. Anasema halina hata aibu. Kucheza na vitoto vidogo ni kujizalilisha. Yani mtu anaposti kitu kingine lakini maoni ya watu yanakuwa ni mengine. Huyu akaja akasema kwamba mbwa koko funga mdomo. Haya bwana, hapa naona watu wameanza kujitukana. Huyu akaja akasema Kajala ni kama Faiza, anasema hajui kumove on. Yaani Sara yule Muitaliano Jacqueline Wolper na kuendelea. Wasimfundishe kuoga, ukaenda kumfundisha wewe. Kajala Masanja jishikilie bwana. Anasema hizo sehemu zake za siri ulikuwa unazidumbukiza mdomoni mwako kama karanga. Leo hii unamwambia tumemfundisha kuziosha, na unajua kabisa utakuja na jambo zito utapata aibu. Kwamba na unajua kabisa atakuja na jambo zito na utapata aibu. Anasema usimchokoze, usimchokoze aliyelala na wewe. Anasema kwamba mama mzima kazi kumchokonoa tu mwenzako ili na yeye akuaibishe, maana wewe ndo bibi wa taifa usiyejiheshimu. Hebu funga mdomo wako bwana. Anasema kwamba yasije akakukuta mazito ya aibu. Unaona bwana, so do. Haya bwana, huo ni ujumbe mtu ameweza kuandika. So ameweza kukumbushia ile issue ya kwamba Kajala Masanja kusema sometime unatakiwa uwe na heshima kwa mtu aliyekufundisha kuoga pamoja na kuosha sehemu zako za siri.
So watu wakasema hilo dongo linaenda kwa Harmonize. Kwa watu wakaanza kusema ina maana Harmonize alikuwa hajui kuosha sehemu zake za siri mpaka Kajala Masanja alipokuja. Do. Kwa sababu kwamba kabisa kabisa, yani sijui yupoje, eti Wolper ashindwe kumuogesha Harmonize, Sara naye ashindwe kumuogesha Harmonize, aje afunzwe na bibi. Yakaja akasema kwamba Jumatano ya mahangaiko, kwa sababu kwamba wacha makasiriko, wewe ushachoka, wewe ndo ulikuwa hujui kuoga, ulituibia hela zetu, mwambamwe. Hapa watu naona ule ujumbe kumbe uliwagusa sana ule. Kwa sababu kwamba tumeshajua unachoenda kufanya. Yakaja akasema nasikia eti Marioo analeta kondoo bwana. Yakaja akasema dada Kajala Mange Kimambi ameshatujuza unachoenda kufanya. Yakaja akasema anaenda kufanya nini? Yakaja akasema anafanya reality show yeye pamoja na mwanae. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema hakika wamekufuru waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi mwana wa Mariamu, na hali Masihi mwenyewe alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi. Anasema kwamba kwani anaye mshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamuharimishia pepo. Anasema kwamba na mahala pake ni motoni, na waliodhulumu hawatakuwa na wa kuwanusuru. Kwa hakika wamekufuru waliosema Mwenyezi Mungu ni watatu na utatu, hali ya kuwa hakuna Mungu ila Mungu ni mmoja tu. Anasema kwamba na ikiwa hawaachi hayo wanaoyasema, kwa yakini itawakamata adhabu chungu wale wanaokufuru. Okay, hapa kumbe ni maandiko matakatifu haya. Yakaja akasema muda gani Kajala Masanja tujiandae? Yakaja akasema nimeshatangulia mtanikuta huko. Yakaja akasema pia kwamba do Kajala Masanja tunasubiri jambo lako kwa hamu kweli. Sasa kwamba nyie basi mkiwa mna jambo lenu, msiturushe roho mapema hivyo. Maana tuna shauku tujue ni nini ambacho mnaenda kukifanya. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.